Mpaka kieleweke.
Alikuwa amesahau mwinjilisti hapo, yani hapo amesahau hata yale masomo ya watoto sasa hivi aliyopita amesahauliwa. Kanisa tulia kwa Yesu
Mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke.
Kanisa tulia kwa Yesu.
Mwenda Kulima 2021.
Kanisa tulia kwa Yesu.
Msikalili sasa. Tunasema hivi. Nikisema Mwenda Kulima 2021, munasema hivi. Eh? Ninasemaje? Eh? Bado mnakalili. Nikisema hivi Mwenda Kulima 2021, mnasema hivi. Kanisa la Mwenda Kulima, badala waseme hivyo ninavyosema, ninasema hivi. Wameniangalia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
2021 Mwenda Kulima. Tuseme nitakwenda. Haleluya.
Amina.
2021 Mwenda Kulima.
Nitakwenda
2021 Mwenda Kulima.
Nitakwenda kuwafanya wote kuwa wanafunzi.
Haleluya.
Amen.
Baba Mtakatifu uishiye juu mbinguni, ni wakati wako wa kuongea nasi. Hivyo ninakualika kwa namna ya pekee mchana huu wa leo, nena na kutano lote hili. Kelele za watoto zikapate kutulia kwa mamlaka ya jina lako. Kelele za watu wazima zikapate kutulia kwa mamlaka ya jina lako. Shetani atakapoleta usingizi na maswali fulani na mashaka fulani, basi akapate kukoma kwa jina lako Yesu Kristo. Tutumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Tumefika ambapo ni wakati wetu wa kuongea na Mungu. Fungua Biblia yako, chukua Biblia yako, nitaenda kwa spidi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wakati wa kuongea na Mungu, wakati wa kutafakari neno la Mungu umewadia, ambapo sasa wapaswa uchukue Biblia yako halafu twende kwa pamoja. Tumekuwa tukitembea na somo la uwakili ambalo mchana tutalihitimisha, na hivyo jiandae. Lakini mtu mmoja alikuwa anatembea mahali fulani hivi, alipokuwa anatembea akakutana na kijana mmoja. Kijana alipokutana huyo kijana, wakawa wanatazamana na kusalimiana, lakini kijana akamuuliza, wewe ni nani? Muulize jirani yako, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Hilo ndio somo letu la leo.
Amen.
Somo la mchana wa leo linasema wewe ni nani? Yawezekana upo ndani ya kanisa, yawezekana upo katika familia, yawezekana upo nyumbani mwako unaishi vizuri na watu vizuri, lakini haufahamu kuwa wewe ni nani. Watoto mnaweza mkaitwa shuleni majina na mwalimu mkuu, Amina, Amina fulani fulani, umekaa kimya maana haufahamu jina lako nani, hufahamu. Mchana wa leo kubali kumruhusu Roho Mtakatifu ufahamu wewe ni nani. Mshiriki wangu, mshiriki wetu, mshiriki wa Bwana Yesu Kristo, hivi kweli unatambua kwamba wewe uko hapa kwa sababu gani? Hivi kweli unatambua kwamba wewe ni nani katika maisha haya? Hivi kweli unatambua kuwa wewe ni nani katika familia? Hivi kweli unatambua kuwa wewe ni nani katika ulimwengu huu? Unatambua kuwa wewe ni nani? Wote yawezekana hatutambui. Hebu mwangalie jirani yako, alafu muulize, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Nataka niongee na watu wote, na waomba sasa ninyi tusogee tuonane uso kwa uso huku, ili tuende kwa uzuri. Tutoke tu huku tuonane uso kwa uso.
Maana nitakuwa siwaoni huku.